Coffee. I think I'm going to leave it to you for the latest updates.
You get to it. I'll see you later. Hopefully.
Absolutely.
Asante sana mtazamaji, na mwache mwenzangu Anki Doris apige tama la maji. Nitakuwa na kuujuza kuhusiana na baadhi ya taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari, nikiwa msomaji wako Hadi ya Mwasiwa. Moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia Bi Catherine Omanyo ametetea hatua ya kubanduliwa afisini kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais, akisema Gachagua alikuwa ama alikiuka maadili kama naibu wa rais, hali iliyosababisha wabunge kupiga kura ya kumwondoa afisini. Akizungumza katika ufuo wa Marenga, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya kuwapa wavuvi vifaa vya usalama majini, Bi Omanyo amesema kuwa Gachagua kama naibu alikosa kuheshimu rais kama mkubwa wake.
Okay.
Gachagua hakuelewa kazi yake, badala ya kutunza mahali amepewa hapo padogo, ashukurungu tu Mungu akisema asante kwa hii nafasi, yeye alianza kupishana na president. Kama wewe ni mkubwa wa Gachagua utafurahia mpishanie ati wewe ukitoa speech pia anatoa speech. Wewe ukisema hivi yeye anasema yake tofauti. Sasa kukuwa msaidizi wa mwingine, yeye alielewa maana ya kukuwa msaidizi? Hakuelewa, si ndio? Ndio tulisema Kenya iko na shida mingi, tutaki pia mwenye kuongeza shida. Sasa tukapunguza shida moja. Tulifanya vizuri ama tulikosa? Kwa hivyo mahali Gachagua yuko hatumchukii. Yeye alikuwa haelewi kazi yake. Wacha walete mtu mwenye anaelewa kazi ya deputy president.
Na kwingineko, mshukiwa wa uhalifu katika soko